Asifiwe ndugu zangu wanahabari. Nina kila sababu tena kuwajuza mambo mazuri yanayofanywa na baba yangu wa kiroho nabii mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie.
Mheshimiwa Nabii Mkuu siku ya tarehe 4 Jumapili aliweza kuwawezesha kuwapa mtaji au kuwapa zawadi waimbaji wa nyimbo za Injili dada zangu wawili milioni 2. Aliwapa milioni 2 fedha ya kuwasaidia kimaisha yao, na akawapa na nafasi ya kurekodi upya nyimbo zao. Nina kila sababu, kila tukio linalofanywa na Nabii Mkuu lazima niwajulishe. Kwa nimefurahi, nimebarikiwa sana kumuona baba yangu Nabii Mkuu akiendelea kuwa baraka kwa watu mbalimbali. Kuna watu ambao wamekaa kikao wanadhani kwamba Nabii Mkuu ataishiwa. Naomba niwaambie, Nabii Mkuu ni bilionea. No, si niseme olonea, ni oronea. Yaani asiyeishiwa, hela yake haina mwanzo haina mwisho, sababu ni mtumishi wa Mungu. Kwa niombe sana, niwaambie watu mnaopanga vita na Nabii Mkuu, mnaosubiri aishiwe, mtangoja sana na mtasubiri sana. Nabii Mkuu hajawahi kuishiwa, kupungukiwa, na hana moyo wa ubaguzi. Anasapoti watu wote na ametoa magari mawili, si kama mnakumbuka. Juzi ametoa gari jingine kwa mwanamuziki wa Sky Band ndani ya kanisa la Ngurumo, nyumba matamko, gari mpya toka mwaka uanze. Na leo mwezi wa 6 tarehe 8 Nabii Mkuu ametoa magari zaidi ya 9. Kuna mengine tunayaona na mengine tunaamua kutoa kimya kimya. Na kwa mtazamo wangu na fikira zangu, magari 9 yanafika mapya mapya. Kwa nina kila sababu kumpongeza baba yangu na kuiambia umma wa Tanzania dunia kwa ujumla kwamba baba anaendelea kutenda, anaendelea kubariki na tunabarikiwa kweli kweli. Tunamuona upendo wake hauna tashwishi. Ndugu zangu wa Tanzania, tuendelee kumheshimu Nabii Mkuu, kumpongeza anavyofanya vizuri. Tanzania hajawahi kutokea kiongozi wa dini yeyote, kiongozi wa serikali yoyote, au mfanyabiashara yoyote kutoa sehemu ya mali zake kuwapa watu wengine, kuwapa maskini, kuwapa wahitaji, kuwapa yatima kwa kiwango kikubwa. Tanzania mtu wa namna hiyo hajazaliwa isipokuwa Nabii Mkuu peke yake. Nabii Mkuu peke yake. Kwa nina kila sababu ya kumpongeza na kuwaambia kwamba anaendelea kutoa, kutoa, kutoa na kutoa. Baba yangu Nabii Mkuu, Mungu akubariki, Mungu akuinue, tunakupenda, tunakuheshimu, na neema ya Mungu iendelee kuwa pamoja na wewe. Ninakupenda dadi, I love you. Mwah.